Mafans wa Cheka na Chizi, wagwan wagwan. Ah, jambo jo, jambo jambo mingi mraia, mambo inakuaje? Ay, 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 imekuwa a minute bana, si pia mimi nimewakosa. Eh, jo. Leo as you can see, Rastaman ako hapa hivi outdoors. Bana, nimekuwa tu hivi keja nikajiuliza, hiyo ni jua naona huko nje. Oktoba tarehe kama hii. Pia lazima tu mtu uchangamke na hiyo sola juu sasa saa hii kutoka saa hii mpaka kedo next year March hivi sunshine itakuwa inakuja. Yani sasa ni sunlight tu, yani ni ka light, hakuna shine hapo ya kuchoma mtu, ka light tu, yani ni kama tochi. Yeah man, lakini saa hii ime come through iko bie, at least inaleta hiyo ka feel ka sunshine bana. Imekuwa a minute mafans, thanks sana bana ma subscribers mazee, shukran tu sana. Hey, hey, mnatujenga pale hivyo YouTube ina tu nice daily. The other day tulipiga 100 subscribers manze, hiyo ni milestone my guys. Shukran shukran sana. Tusukumeni hii kitu. Kama uko na best yako ako na smartphone ama mtu anaweza access internet, madeira deira bundles nini, mwambie subscribe huko Cheka na Chizi, iko na nini, iko nini, wacha tusukume jo hivyo hivyo. Yeah man, yeah man. So kwa hiyo harakati nimeona hii natural light haiwezi enda to waste, lazima jo nikuje hapa hivi nipigie mafans udaku moja mbili tatu. Mazee niko solo, niko one man, niko one magwan. Kuna jamaa wangu pale Kakamega, tu ni Kakamega. Shout out, shout out Wasiokachi. Kuna jamaa wangu pale Kakamega anapiganga hii shughuli ya njigi boda eh? Anaitwa kwa Spinach. Aje anaitwa Spinach, hiyo ni story nyingine. So Spinach kwa ile harakati ya kutulia tulia na mavijana, sisi ni morio mbaya, ni morio wetu mbaya. Kwa ile harakati ya kutulia tulia na maboys nini nini, Spinach anasikia tukigoteana, wagwan wagwan wagwan, na mbamba, lakini hatuulizi wagwan ni nini. Alafu kidogo kidogo mtu akitaka kusema ako solo, Spinach anasikia mse anasema niko one man. So hiyo kitu ikakuja ikamuingia kwa akili. Kuna date tuko na brother pale mjini ashapigia Spinach akamweka loudspeaker, tulikuwa namngojea apparently atulete kitu mahali or something. Wewe ni aje bana, uko wapi? Hey, unakuja na nani? Ah, Spinach akamwambia niko one magwan. Brother yako niko one magwan, nakuja tu peke yangu. Ah, ndio nikamwambia Spinach anamaanisha ako one man, lakini bado ile harakati ya wagwan inamchanganya kwa akili. Sasa one magwan ndio form. Ah, nice and love. Wazi wazi jo, leo nataka niwapigie story moja baridi ya 2014 jo, kijana mrasta hapa hata oh, then sikuwa na rasta. Kijana mrasta ametoka tu 254 baridi, ameingia ma area hapa hivi kwa Queen. Ameland pale Heathrow 2014 June. Yeah man, nimeland hivyo harakati harakati, nikaonyeshwa onyeshwa wadhi hapa na pale, tukakutana na man mmoja, man mtu mbaya. Huyu jamaa ako na mawerawera hapa na pale, security nini, anaweza kufix, pige shift yako rahisi upate kitu bana, usurvive. Jo mimi nimeingia nishaonyeshwa huu morio, nikamwonyesha mimi nimekaa mimi mtaa kuhustle, mimi hapa sijakuja kupiga selfie, unaona? Akanionyesha unataka hustle? Siwari, kama nikuchekesha area. Nishaenda jo, msango amenionyesha shift ya fao, unafanya hivi na hivi. So basically ilikuwa student accommodation na mimi nafai kukaa pale hivyo kama receptionist. Lakini saa ni usiku, unaona? So mimi ni security, lakini saa niko pale kwa area ya receptionist. 7 jioni to 7 in the morning. Hakuna haraka activity mingi zinaendelea, yani ni ile tu unaweza pata kuna student, mimi niko na master key, kuna student anahitaji kusaidiwa na mambo ya kifunguu, kuna vitu communal walikuwa wanatumia huko kama washing machine, mahuva nini. So mtu anaweza kama itishe aniachie ID, atarudisha ama atarudisha mwenyewe, hivyo hivyo tu were na flow. So jamaa wangu ametupiga induction hapo one time, mimi nikamwambia mimi niko fiti, haina ngori, ingia kazi. Mimi nikaingia wera. Kwa ile harakati jo mimi nimetulia hivi, nakumbuka ni 2014 around hapo, tunakumbuka ilikuwa time ya World Cup. World Cup ya 2014. World Cup ya 2014 ilikuwa wapi? Ilikuwa South Africa ama ilikuwa after South Africa? Kushikashika kompyuta pale kwa receptionist, naona hii kitu iko wifi. Okay, that's nice.
Ndio kidogo nacheza cheza kama mimi pale, niko mpaka naona mpira pale. Sasa nimeingia, sijui nilikuwa naona tu kwa channel fulani hapo ball. Ile harakati ya kuona ball ina ni nice na ni nice. Shift hapa kumbe mimi niko wera na bado naona TV yangu hapa kama ni movie ball nini na ni nice. Si mbaya, si mbaya nikipiga ile hesabu yangu ya pale hivyo nalipo per hour na sukuma 12 hours yangu baridi, nikipiga hiyo dhafu naona times sa hiyo rate tulikuwa tunacheza karibu 145 150 pound to shilling mzee, naona Mimi kwa hivyo mimi na ule DTB bank manager pale Kakamega branch. Okay, si mbaya, mimi nimesukuma wera sana. Kiherehere yangu nishona hapo hivyo simu, nikaona hii tenje okay, nikaangalia ile tu kuchokora chokora, yani kwa ile tu puzi puzi na kiherehere nisha dial dial hivi wazee, nikaona ati sijui balance, request balance. Sai kama ile star 144 ya Safaricom ile, si mimi nisha request kujua balance ya hii tenje iko na dongapi. Naona pale hivi iko na ka sign fulani ati O2. Sasa nilikuja later kujua O2 ni service provider kama kina Vodafone 3, Safaricom, Airtel hizo. Sasa wase wangu mimi kuangalia hivi jo, natumiwa pale message hii kitu iko na £9. £9 point 7 something something. Naangalia hivi naona hii kitu na do. Okay. Sha convert pale £9 inakuja karibu ka 1500 pale mda. Naona kwani hao watu wanatumia dokre aje? Sasa hiyo mimi ni mpya, mimi hata sijakaa hizi areas. Mimi ni fresher form 1. All right. So mi tenje yangu kiherehere yangu inanionyesha piga simu Kenya. Mi nani? Hii tenje hata nani mimi hata najua kazi ya hii tenje ni gani. Mimi nimeipata pale kwa receptionist mzee. Nishaichukua, nishabonyeza +254 721 nini nini nini, nimepigia brother pale mtaani. Nimemvurutia. Brother, unaona ball? Ah, niko ball. Ananiuliza hii ni tenje, hii ni namba yako? Hapana. Hii namba nimeipata tu hapa wera. Haina noma. Ah, haina noma. Iko na dokre. Nimeona hebu kata kwanza, in fact kata ni confirm kama inakata do mingi ndio tusikuwe tunajiingiza. Brother akahang up piga ya kwanza. Mimi nikaingia pale hivyo current balance yangu, nikaangalia naona hii burungu hata ikuli ati maganji mingi hivyo, unaona? Ah, mi nani nishanyoroshea brother tena. Yo, turoroe, tupige hata story ya hii ball. Sijui nini nini, ule faria na ujinga. Tumekula mdomo pale hivyo mbaya, more than half an hour, 40 minutes, nini nini. To cut the long story short, sijui conversation tulimalizaje na kibronji nini na hali ya ball kuisha, lakini of course hatuwezi kosa story kwa simu ina dokre. Makredo kibao si ni nani. Kwa hiyo harakati jo, kesho yake, okay, throughout the night after every hour hii simu ilikuwa inapigwa. Kuna wasee kumbe wako kwa ofisi fulani, hii simu inafai kukua ya control, like wanapiga tu kuconfirm, "Hey, is everything okay on site? How is everything on site?" Mimi niko tu, "Ah, everything is fine. I just did my patrol. In fact, everything is okay. No reason to worry, no cause of alarm. Kila kitu iko mandika na iko timamu." All right. Sasa ndio nikashikanisha, oh, hii simu ni ya wera ama ni just in case niko na noma hapa hivi naweza piga control room nini nini. Hiyo ndio ilikuwa wera ya hiyo tenje, kazi ya hiyo simu. Yeah man. So asubuhi imefika, mimi nimehang my boots pale hivyo asubuhi. Ule mdosi wangu ashaniambia, "Oya, niaje, shift ilikuwaje?" Ilikuwa fiti. In fact I like the place nini nini, fanya hivi, jioni utarudi hapo. Sasa ikuwe nikawa unaendelea kufanya ile area job. Unaona, mimi nime nice. Sasa hiyo nishaanza kupiga hesabu ya wiki, ile maganji napata, mwezi ile maganji napata. Ay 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 ay. Nataka tu kuanza kupigia wasee huko mtaani. Kuna mtu anauza maploti huko area za Nairobi huko ma CBD. Mzee. The following day jo nimeingia, okay, nimetoka shift sasa hiyo asubuhi. Si nimefanya night shift yangu Murwa, nimeingia keja asubuhi. Kufika pale kejani nimedoza, kulala ni mchana every day. Nimelala mchana yangu yote. So kufika kedo 3 4 hivi, hiyo siku mimi nimeamuka jo nipige shower yangu kawaida. Nimepika pale supper. So ni kawaida ilikuwa kubeba dishi, unabeba dishi unaenda kujibambia nayo wera, unaona juu utaka kula supper yako ma 9 huko 10 gizani gizani ndio survive hadi asubuhi. So mi baada ya kila kitu pale nimeshatoka shower, niko pale njati yangu ya white safi, longi black juu security lazima upige hivyo white shati, black trao, kiatu black. Kama ni construction site Safety boots. Sasa pale hivyo ni ofisi, so mimi naingia tu na ofisi yangu. Kama una jako ikuwe nyeusi ama sweta, hivyo hivyo. Mimi baada tu ya kupiga look yangu hivi, I think hata niko tu ile harakati ya nini nini, nilikuwa na kaafro saa hiyo na chanua chanua. Naona simu, naona ule mdosi wangu ananipigia. Oh, yeah, nimeshangaa. Okay. Haina noma, labda anataka kuniambia either niharakishe ama nisiharakishe. Kitu kama hiyo tu, ile update ya job. Mimi nishachukua tenje. Hey, hello. Nasikia mtu wangu jo, huyu jamaa hajaanza na ile saiki yake ya kawaida ile. Amenyonga sauti. Wacha nisikize. Halo. Aliniuliza tu, "Paul, did you call Kenya?" Nikajua hapa kameungua. Nikamwambia, "Yes, I called Kenya." Ah, akaniambia, "What were you thinking? Ulidhani hatutajua nini?" Ay, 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 ay. Nikamwambia, jo, mimi mtu wangu mimi hata sikuwa najua ni noma. Mimi tu ni tenje nilikuwa napigia mtu wangu brother huko hivyo mtatu kule udaku wa tu nini nini. Ah, akaniambia hapana. Hakuendagi hivyo. Huwezi do blunder kama hiyo nini. In fact uko wapi? Nikamwambia mimi hata niko hapa kejani, ndio nimemaliza tu kupiga look, nataka nichangamke basi ama train station nini nini niruke job. Ah, akaniambia no, fanya hivi, usiingie leo. Nikamwambia no way. Akaniambia hapana hapana hapana, hapo hivyo ule jamaa alisema hataki huyo mtu arudi. Yaani ikakuwa amenipiga panga, amenipiga manjete. Joni kama ganga unga hivyo tu siku yangu ya fao na ruku yangu ya kwanza. Lakini ilikuwa experience fiti sana juu ilikuwa ka learning hiyo ilikuwa shift yangu ya my very first shift kufanya hii nchi, na nimefika tu saa hiyo jo, sijapigwa induction vizuri nini nini, nilikuwa tu kana hivi pia juu wenyewe huwezi enda kazi ya wenyewe uanze kushikashika simu za watu kwa ukipiga na unapiga kwanza international calls. Haya, hapo nilicheza play na mode. Ay ay ay. Yeah man, lakini hiyo ni 2014 bro. Hiyo ni about 6 years ago na bado tunasukuma hii gurudumu. Na yeye huyu jamaa tulikuja tukielewana baadaye, akaniambia sasa wewe ukienda wera lazima ukue hivi ethics nini, unakuwa professional kidogo, hata kama ni security hii mtaa bani natakaga mtu unakuwa umejibeba fiti, kama ni tai yako umenyonga timamu, jinyonge tu, hata kama upumui utapupulianga huko mbele, lakini ukiwa pale uko presentable nini, yeah, maana akakuja akanipeanga job baadaye, tumesukuma na yeye miaka mingi, bado tumesaidiana, amenisaidia deadly. Yeah man, so hivyo ndio nilichomanga picha hiyo mara ya kwanza kabisa na nikafunguka kichwa mzee. Yeah, yeza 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 wafasi, hiyo ndio riba yangu baridi ya mnamo 2014. Yeah man, shukran sana bana, kama uko hapo hivyo, ambia best yako asubscribe kwa hii channel yetu. Hapa hivi hata ndio nilikuwa naambia mtu tufanye hivi, tujiweke target ya kama watu so mbili hivi subscribers, unaona? Sasa hivi tumepiga karibu 115. Which ni improvement big. Juzi juzi tulikuwa so, yani tunapandisha daily mzee nawaambia bana, yani mnanijenga mbaya, mimi mnanibamba daily. So ambia best yako asubscribe, eh? Tusukume hii kitu tufikishe so mbili, sawa? Alafu tuone hapo pengine ni aje. Otherwise vitu ni moto moto zinakaa perfect magic. Cheers mazee, thanks tu sana mmewatch hiyo burusi mpaka imenibamba. Alafu part 3 behind the scenes as promised bado inakuja. So iko jikoni, kitchen making, ile itawabamba mzee. Wacha nikate hii kitu joto upepo jo inanichuja hii area, nataka kufly na everything, tripod nini. Shukran jo Wazangala, shukran shukran tu tena sana. Big up yourself. Rrr.